Naam, mtazamaji wetu wa Gumzo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika wasaa wetu wa Gumzo Maalum na Sheikh Issa Ponda, ambalo makhususi kabisa mimi na yeye tumekuwa tukitathmini miongo miwili ya sheria ya ugaidi nchini Tanzania, namna ambavyo imeleta ile ambacho tunakiita mateso ya kimya kimya, namna ambavyo imeathiri sehemu ya jamii ya Watanzania. Sheikh Ponda, nakukaribisha sana tena katika kipindi chako hiki, na nashukuru kwamba katika mazungumzo yetu ya mwisho tulizungumza, kwa hakika pengine kulikuwa na moto moto wa tukio lenyewe, watazamaji wengi sana waliingia wakachangia, wengine wakakushukuru, wengine wakatoa lawama zao bila shaka kama kawaida, lakini muhimu ni kwamba video yetu ya mwisho ambayo tumerekodi imekwenda Uingereza viral na imetazamwa na watu wengi karibu ni 80,000 au zaidi ya hapo, na imechangiwa na maoni zaidi ya 300. Kwa hakika watu wameangalia sana. Kwa hivyo bila shaka nadhani kwamba tulitimiza wajibu wetu wa kumzika ndugu yetu Ali Mohamed Kibao.
Nashukuru sana Brother Ghassani, na ni wahidi tu kwamba watazamaji wetu kwamba kipindi chetu ni muhimu kwa sababu kinaangazia jambo ambalo ni kubwa sana katika taifa letu.
Tuanze labda bila shaka kuzingatia tena, ikiwa ndani ya kipindi hiki ambacho tangu tumerekodi mara ya mwisho mpaka leo tunazungumza tena hapa, ikiwa kuna tukio au taarifa ambayo imetokea na ambayo inaweza kuwa sehemu ya mjadala wetu wa leo. Je, kuna tukio lolote ile ambalo limetokea au taarifa ambayo imepokea ambayo inasema kwamba juu ya masuala haya ya utekaji na upoteshwaji wa watu kwa nguvu?
Matukio yapo mengi na yanaripotiwa katika vipindi tofauti tofauti, lakini wakati mwingine kulingana na mazingira yalivyojengwa hapa nchini kwetu yalikuwa ni ya vitisho vikubwa sana, na watu wamekuwa hawatoi taarifa, wanaogopa kwa sababu wameona yale yaliyotokea wenzao pale ambapo walipojaribu kuzungumzia au kupaza sauti juu ya wale ndugu zao walifikwa na madhara. Kuna watu wamesema juu ya ndugu zao walifikwa na madhara, alafu na wao wenyewe wakapata madhara makubwa. Kuna watu walikwenda kuwafuata ndugu zao kwenda kuwatafuta katika vituo vya usalama, alafu walipokwenda hawakurudi, na wao pia wakachukuliwa vile vile. Sasa hayo matukio yamepelekea watu wengi yani kushindwa kusema ukweli juu ya yale ambayo yanawadhuru. Sasa baada ya hii kipindi chetu kilichopita, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanajitokeza na kutoa taarifa, lakini mmojawapo ni familia ya mwalimu wa madrasa Bwana Mnubi, ambao baada ya kuona ile kile kipindi chetu basi ilipiga simu na wakatuma mjumbe tukaja kuonana, akanieleza ile tukio lililotokea kwa kijana wao. Huyu ni mwalimu wa madrasa ambaye alikuwa anafundisha katika sehemu ya Nyamanoro kule Mwanza mwaka 2023, kwenye Februari nafikiri kitu kama hiki. Huyu alifuatwa nyumbani kwake na watu usiku waliokuwa na gari, ambapo wale familia waliona gari ile ilikuwa ni gari ya Land Cruiser. Wakenda mpaka nyumbani kwake usiku, wakagonga, walipofunguliwa wakaingia ndani, wakamkamata Ustadhi Mnubi, na walipoulizwa wakasema kwamba sisi ni watu wa usalama na tunakwenda naye huyu kwa sababu za mahojiano. Basi baada ya hapo kaondoka naye. Walipoondoka naye, familia imekwenda kumtafuta asubuhi katika vituo mbalimbali vya polisi, wamekwenda vituo vyote na maelezo walikuwa wanayapata yamefanana sana na maelezo yale ambayo yamekuwa yakitolewa na vyombo na jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali kuhusiana na kadhia hizi za kutekwa watu, kwa sababu kadhia hizi zinatokea nchi nzima, maeneo mengi, na raia wamekuwa wakifuata taratibu zile ambazo zilizopo, kwa maana kwamba ikitokea tukio basi wanakwenda polisi kwenda kutoa taarifa kama ndugu yao ametekwa, kwa sababu polisi ndio chombo ambacho kwa mujibu wa katiba kinachotakiwa kulinda usalama wa raia, na matukio kama haya yanaripotiwa polisi. Kwa hivyo Watanzania wengi ambao wamefikwa na tatizo hili wamepeleka taarifa zao polisi kwenda kutoa taarifa polisi, lakini majibu yanafanana kila mahala. Majibu wanayopata kule ni majibu ya kawaida mno kwamba taarifa hizo za kukamatwa huyo mtu sisi hatuna, lakini tunafanya tutashirikiana na nyinyi, tushirikiane na nyinyi katika kumtafuta huyo mtu. Na taarifa hizo mara nyingi kwa wengi walioripoti, yani zimeishia hivyo tu, hawakupata ufumbuzi wa tatizo lao.
Na wakati mwingine kuna familia zingine zimepata majibu mazito sana. Nakumbuka kuna tukio moja la mafundi saramala ambalo pia limeandikwa kwenye ile ripoti yetu ile katika wilaya ya Bagamoyo. Wao walifuatwa na magari usiku, walikuja vikosi kwanza vilikwenda kwa mwenyekiti wa mtaa kwenda kuuliza juu ya hawa mafundi saramala, mafundi ujenzi. Walipokwenda kuuliza, yule mwenyekiti akajibu kuonyesha kwamba kwa kweli hawafahamu, kwa sababu waliotilia mashaka wale watu. Lakini baadaye usiku walikuja, walipokuja na magari wakapaki magari kwa mbali kidogo, alafu wakaenda kwenye zile nyumba za familia ile. Walipofika waliwachukua hawa mafundi ujenzi, na waliochukua katika, kwa mujibu wa ripoti ya mmoja katika wake wa hawa mafundi, ambayo ripoti hiyo pia tumeiandika, maelezo yake tumeiandika kwenye ile ripoti yetu. Walimdhalilisha sana yule fundi, yule raia mume wake, maana wamemtoa kwenye kitanda hali ya kuwa hana mavazi, na wakamtoa hivyo hivyo mpaka uwani, hali ya kuwa wakimsulubu, wakimdhalilisha kweli kweli, na wakaondoka naye, wakapotea naye moja kwa moja. Asubuhi wale familia, mke yule wa huyu mmoja, huyu bwana aliotekwa, walitoka nje wakawa wanafuatilizia na wakaziona zile gari. Asubuhi walipoamka walikwenda kwenye kituo cha polisi mpaka Oysterbay, kituo cha polisi Oysterbay, na baadaye wakafuatilizia katika kituo wakarudishwa Kibaha kwa Pwani kwenda kufuatilizia pale habari za ndugu yao. Walipofika pale, maelezo ambayo waliopewa, ambayo pia tumeeleza mle ndani, yalikuwa ni maelezo mabaya sana. Manake huyu kwa mujibu wa huyu mama aliulizwa na yule afisa wa polisi alimkuta pale kwamba huyo mume wako yukoje? Anavaa kanzu fupi? Akaambia ndio. Anafuga ndevu? Akasema ndio. Akaambia hao sisi hatuna haja nao kwenye nchi, hao ni magaidi, sisi tunawaua tu. Kilichotokea, yule mama alianguka akapoteza fahamu na akaondolewa pale na jamaa zake, hali ya kuwa hajitambui, akarudi nyumbani hali ya kuwa hajitambui. Nilikuwa najaribu kuonyesha yale majibu ambayo wanayopata wale watu ambao wanafikwa na madhara katika maeneo ambayo ndio wanastahiki kupewa ule msaada hasa ambao ni watakiwa wapewe kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini kule pia wanapata majibu mabaya sana, au wanapata majibu ambayo ni dhaifu sana, ambayo hayaleti uzito wa lile tukio lenyewe.
Naam.
Kumbuka tukio
Kidogo ili kuweka rekodi sawa hapo, unazungumzia kituo ambacho imepata majibu hayo ni kituo cha polisi Kibaha, mkoa wa Pwani. Majibu hayo.
Ya kwa Pwani.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Miaka miwili mitatu nyuma au miaka mwaka gani?
Hii nafikiri mpaka nikiangalia kwenye nani kwenye kitabu hiyo data hiyo.
Sawa. Sawa. Twende mbele, twende mbele.
Kwa hivyo nikirejea hapa nilikuwa nimekuja kwenye kuonyesha mfano wa kufanana. Kwa hivyo hata hawa familia ya Mnubi, huyu mwalimu wa madrasa, ilipokwenda kule ilijibiwa tu kwa urahisi kwamba tayari tunafuatilizia swala hili na pale tutakapo tunahitaji ushirikiano wenu katika swala hili.
Ndio.
Kwa hivyo familia imepata majibu ya namna hiyo, na waliporudi nyumbani basi hakukuwa na chochote kile. Na kipindi fulani walipoendelea kufuatilia ilionekana kama vile wanapewa maneno ya kuonyesha kwamba hiyo ni kero. Kwa hivyo kama yanawakatisha tamaa vile wasiende kufuatilia. Sawa. Kwa hivyo hawa kina hii familia Mnubi mtu wao ametoweka na mpaka leo hawajui yuko wapi. Kwa hivyo katika ile swali lako kwamba kwenye wiki hii kuna tukio lolote lile, kuna hii ripoti ya Mnubi ambayo lakini kama tulivyosema kwamba
Naam. Labda kabla hapo kidogo, Sheikh Issa Ponda, inafurahisha, inasikitisha, inafurahisha kwamba pamoja na yote hayo watu ambao washapotea kwa mujibu wa ripoti yenu ni zaidi ya 200 ambao mmewaripoti na mna picha zaidi ya 130 ndani yake ya watu halisi hasa hawa majina mahala kila kitu. Lakini pamoja na yote hayo, wananchi linapotokezea tukio kama hilo bado wanakwenda polisi, bado wanakwenda kuulizia polisi, bado manake inaonyesha kwamba wanaiamini polisi, kinyume na ambavyo hali ingekuwa kama watu hawana imani na polisi yao. Pamoja na yote ambayo yanatokezea, pamoja na kwamba shutuma zao wanazielekeza huko, lakini bado ikitokezea jambo wanasema wanakwenda polisi, wanataka msaada wa polisi, wanategemea polisi. Hii inasemaje Sheikh Issa Ponda?
Yani hiyo ndo inaonyesha kwamba yani wananchi wetu yani wanaonyesha kwamba Tunao utaratibu, wanaelewa kwamba taifa lina utaratibu katika masuala yanayohusu yani ulinzi wao na usalama. Ndio maana wanafika mahala wanapata mashaka, kama taifa lina utaratibu, kwa nini imefika mahala matukio haya yanaendelea? Na bahati nzuri wanaposimama, kwa mfano vyombo vya usalama, mara nyingi wamesimama wanazungumza wenyewe, wanasema kwamba vyombo vyetu vya usalama vina uwezo mkubwa sana. Wanasema serikali ina mkono mrefu, lugha hizo wanazitumia sana. Sasa watu wanashangaa, huu mkono mrefu kwa nini hauwafikii hao wanaoteka watu, wanaua watu? Yani watu wanaoteka watu na kuua watu wapo, wanaonekana mchana kweupe, wanamiliki zana mbalimbali, gari kubwa, maana Land Cruiser ni gari kubwa, sio gari moja, yani magari matatu, wanamiliki silaha, wapo, wanaonekana. Tunaambiwa kwamba serikali ina uwezo mkubwa, ina uwezo wa kulinda. Haya yanazungumzwa wanapofanya maonyesho, kwa mfano wanapofanya maonyesho ya ulinzi na usalama, wanayasema hadharani kwamba wananchi kweni na amani, taifa lenu lina uwezo mkubwa, lina vyombo vya ulinzi, wanafanya maonyesho, wanarusha madegi, wanaonyesha kila kitu na nini. Sasa inafika mahala inatia mashaka, kama taifa lina uwezo wa kiasi hiki, kwa nini huku mtaani kuna vikosi? Maana ni vikosi kabisa vinamiliki magari, wanamiliki silaha, wanamiliki vitu mbalimbali, wana vituo. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na tume, inaonekana kuna mahabusu ziko maeneo kadhaa, watu wanawekwa huko. Sasa kama taarifa ziko hivi, ripoti ziko hivi na tuna mfumo, kwa nini ifike mahala haya matukio yaendelee? Na kwa bahati mbaya zaidi hakuna lugha yoyote ya serikali inaonyesha mkakati wa kulimaliza hili tatizo, hakuna. Ndio kitu kinachoshangaza. Sasa wananchi wanapokwenda kuripoti polisi, tafsiri yake wanaamini kwamba nchi ina utaratibu, na wangependa ule utaratibu ndio ufanye kazi yake inavyostahiki. Ndio picha ya wananchi katika swala hili.
Angalau tangu mara ya mwisho tumerekodi mpaka hivi sasa nimesikia kauli zikitoka kutoka kwa viongozi wa kisiasa wakubwa wa nchi. Mfano nimeona clip ya video ambayo Rais Samia amesimama katikati ya barabara akizungumza na watu wakiwa kwenye gari, pia akiwa amemsimamisha pia waziri wake wa mambo ya ndani Hamad Masauni, na akisema kwamba amesikia kuna matukio yametokezea, akitaja matukio za Mtwara ya mtu ambaye ameuawa au watu ambao kwa tuhuma kwamba ameuawa na polisi, na tayari ameshaagiza, na kabla hapo, kwa mujibu wa matukio yaliyotokezea, ameshaagiza kwamba paundwe tume chini ya waziri mkuu kuchunguza matukio haya, ingawa anajua kwamba polisi imeunda tume kuchunguza matukio yake, lakini akiamini kwamba madhali polisi ndio watuhumiwa wenyewe, hawawezi kujichunguza wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo wamesema kwamba tume hii itakuwa chini ya waziri mkuu kuchunguza matukio, ikiwa ni clip ya wakati, nadhani kwamba haipishani sana wakati tulio nao kuchunguza matukio hayo. Umemsikia pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Emmanuel Nchimbi, naye pia akisema kwamba akijitenga chama chake na serikali ya chama chake na matukio kama haya, na akisema nao pia wanataka kuona kwamba matukio haya yanachunguzwa na yanapatiwa ufumbuzi wa haraka. Na pia amesikia viongozi wa Chadema wao wakitishia hasa kwamba baada ya mauaji tuliyozungumzia mara ya mwisho hapa, kutekwa na kuuliwa kwa almarhum Ali Mohamed Kibano, Allah mrahamu, wa sasa wameipa serikali muda wa siku kadhaa. Siku hizo zikipita, kama hakuna majibu kuhusu waliotekwa kabla yake na tukio lile na matukio mengine, basi wataingia barabarani kuandamana. Kwa hivyo kuna kauli ambazo zimetoka ndani ya kipindi hiki, yani Sheikh Ponda baada ya kuzungumza, na zote zinasema kitu kimoja nadhani, na nataka ufafanuzi wako kwamba nchi inavimba na nchi inaingia katika mtafaruku mkubwa sana. Chimbuko lake ni sheria ambayo tunaizungumzia hapa miaka yote hii. Pale mwanzo palikuwa pana udinishwaji wa sheria ya ugaidi. Kuidinisha maana yake kufanya sheria kwenye mrengo wa kidini kama ulivyo ulizungumza kilichopita, na hayo kwa maoni yako peke yako, yalikuwa maoni pia viongozi wa dini ya Kristo, kwa maoni pia viongozi wa kisiasa wa bunge na kadhalika, kwamba hii sheria imedinishwa, imefanywa iende upande wa dini. Sasa tumeshuhudia pia kwamba kipindi fulani sheria pia imesiasishwa, imeingiwa katika masuala ya siasa. Nchi inavimba na nchi imekuwa ikivimba katika muda wote huu. Nini mtazamo wako katika yote haya tunayozungumza, Sheikh Ponda?
Hapo kuna mambo matatu. Kwanza kuna kauli ya rais ya kuunda tume, lakini pia umezungumzia swala la katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na umezungumzia swala la viongozi wa vyama vya upinzani kuhusiana na swala la maandamano.
Naam. Naam.
Tuanze na la rais ya kuunda tume. Jambo hili ni wito wa muda mrefu wa wananchi, na hiyo ni kuonyesha kwamba wanaheshimu yani taifa lao, kuundwa tume. Na hata kwenye kitabu hiki cha Waliopotezwa, yani tumeeleza hiyo, yani hiyo huo wito wa wananchi. Ukisoma bullet ya pili, hii kitabu kimeandikwa, kuna bullet mbili, kuna vichwa vya habari vitatu.
Ndio.
Kichwa cha habari cha kwanza kinasema waliopotezwa, alafu
Waliopotezwa Tanzania, naomba kile kitu na watazamaji kione. Kile kitu na watazamaji kione. Kile kitu na watazamaji kione.
waliopotezwa
Waliopotezwa Tanzania, tatizo ni kubwa linaloendelea, raia wanataka uchunguzi. Bullet naam.
Wanaendelea na raia wanataka uchunguzi. Haya maneno raia wanataka uchunguzi, haya maneno ni ya wananchi tuliowahoji sisi ambao ni zaidi ya 200.
Naam.
Wanatoa wito wa namna hiyo. Kwanza wanaeleza serikali kwamba hili tatizo ni kubwa, sisi huku ndo tunaumia, kwa hivyo tatizo ni kubwa na linaendelea. Pili, wanatoa wito. Kwa hivyo kuna wito wa wananchi ambao ni wito muhimu sana kwa serikali yao kwamba iundwe tume. Tatizo liko kwenye utekelezaji, kwenye ule wito wa rais. Alisema kwamba kwa mfano pale amesema kwamba polisi hawezi kujichunguza wenyewe, anapeleka kwa waziri mkuu. Yaani hapa ni kama vile umetoa pesa mfuko wa mbele ukaingiza kwenye mfuko wa nyuma. Yaani suruali hiyo hiyo moja. Yaani unatoa shilingi 10,000 kwenye mfuko wa mbele alafu unahamishia kwenye mfuko wa nyuma. Ndicho alichokifanya rais. Na hili ndio tatizo ambalo linafika mahala linafanya wananchi wapate mashaka makubwa. Yaani anajua rais anasema ukweli kabisa kwamba vyombo hivi haviwezi kujichunguza wenyewe, haviwezi, kwa sababu ndio sehemu kubwa ya vyombo vinavyotumiwa na wananchi. Wananchi kwa kiasi kikubwa wanavituhumu vyombo vya usalama katika jambo hili, na sio kwamba wanatuhumu kwa maneno, sio kwamba wanatuhumu kwa maneno, wanatuhumu kwa maana kwamba wana ushahidi. Ushahidi huo ili serikali iweze kupata vizuri, ndio wanapendekeza kwamba iundwe tume. Sio tume hiyo iundwe na polisi, iundwe tume huru, tume ambayo watu wote wenye busara, watu wote wa kweli wanajua hiki chombo kinaweza kufanya uchunguzi, kina uwezo, kina sifa. Hapo ndio kwenye tatizo hapo. Sasa na ndio tunapata mashaka makubwa na viongozi wetu. Kwa nini hawataki kuunda chombo cha kweli cha kufanya uchunguzi? Huwezi ukasema waziri mkuu afanye uchunguzi, hatafanya uchunguzi. Waziri mkuu ana wajibu wa kuendesha, wa kuhakikisha kwamba taifa lake linalinda raia. Raia ndio wanapotezwa, yeye mwenyewe taifa lake linashindwa kuwalinda raia. Tuhuma hizi haziendi kwenye vyombo tu, tuhuma hivi ni tuhuma za serikali, akiwemo waziri mkuu, tuhuma za kwamba vyombo Tanzania imeshindwa kuwalinda raia wake. Hizi sio tuhuma za polisi, hizi ni tuhuma za serikali. Serikali imeshindwa kuwalinda raia kwa sababu kuna ushahidi kwamba raia wanapotea, kuna ushahidi raia wanauawa. Huo ushahidi uko dhahiri kabisa, hakuna anaweza kulaumiwa zaidi ya serikali. Hii ndio wajibu wa serikali. Wajibu wa serikali ni kulinda raia pamoja na mali zao. Tanzania raia wanatekwa, raia wanauawa, pamoja na mali zao pia zinapotezwa. Sasa rais alipaswa asikilize wananchi. Ndio maana katika kipindi kilichopita nikasema kwamba uliuliza swali kama ungekutana na viongozi ungewaambia nini? Nikakwambia, nimesema kwenye kipindi ningekutana nao ningeambia wasikilize viongozi wa kijamii, itasaidia kufika kutatua hili tatizo. Miongoni mwa maoni ya viongozi wa kijamii kwamba kiundwe chombo huru ili kichunguze kujua tatizo hili chanzo chake ni nini, kisaidiane na serikali. Yaani hii ndio kushirikiana, tushirikiane na serikali kwa maana kwamba tufike mahali tufanye uchunguzi wa kina kujua ni chanzo cha kuteka watu ni nini, chanzo cha watu yeah.
Lakini Sheikh Ponda, angalau tuseme kwamba ukizingatia, maanake ukifanya mlinganisho baina ya hali ilivyo hivi sasa, na kusudia kwa maana ya perception au upokeaji wa serikali wa matukio haya na kauli zao na kadhalika, na hali kama hii kipindi kilichopita nyuma, unaona pana tofauti. Ikiwa rais wa nchi, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, ambaye ndo mwenye dhamana nambari moja ya hali ya kila mwananchi, yeye ndo masuuli, kila roho ya mwananchi, kila maisha yake, kila yeye ndo masuuli, anasimama hadharani akasema tatizo kweli lipo, tuna polisi inatuhumiwa kweli, Na tunataka chombo huru cha kuchunguza nje ya polisi. Angalau unaposema yeye kwamba chombo huru ambacho kinaweza kuwachunguza polisi kiko nje ya polisi, kwa maana kwa kuwekwa ndani ya serikali. Ingawa kwa mfano wako wewe umesema ni kutoa fedha mfuko mmoja wa kushoto, mfuko mmoja mbele kuingiza mkono mfuko wa nyuma, kwamba ni wale, kwa sababu jengo zima lile ni serikali ndio ambayo inaonyeshwa vidole na wananchi, licha ya kwamba umesema wananchi wanaiamini upande mmoja kwamba bado wanaelekea polisi, bado wanataka ushauri wao, wanataka msaada wao, lakini unaona pana mstari inaonekana navyoona mimi, sijui unaona wewe, mstari ambao unachorwa baina ya mamlaka za juu na hawa ambao wanatuhumiwa huku, kwamba huu mstari huu sasa unatenganisha sisi na nyinyi. Sisi tunaona kwamba hamtekelezi wajibu wenu, tunashiriki, tunakubaliana na watu bila Sheikh Ponda na watu wananchi wa kawaida ambao wanasema kwamba mnapaswa mchunguzwe. Na wao pia nimesikia mkuu wa polisi pamoja na msemaji wa polisi pia wakisema kwamba wasihusishwe kabisa na matukio haya husu wala si matukio yao wao, jukumu lao ni kulinda usalama, jukumu lao ni kuwalinda raia. Kwa hivyo unaona, naiona mimi nataka pia mchango wako kwamba pana mstari unachorwa hapa baina ya pande hizi mbili ndani ya serikali moja, vyombo vya usalama na serikali ambayo imewaajiri hawa watu wa usalama, na upande mwingine kuna watu wakina nyinyi wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu ambao mnaona kwamba hayatoshi haya, bado kuna jambo kubwa linapaswa kufanywa, kuundwa chombo huru nje ya serikali, nje ya vyombo hivi. Lakini Sheikh Ponda, swali moja kwamba mnaanzia wapi katika swala kama hilo? Mnaanzia wapi kupata chombo huru wakati ambapo tayari katika nchi au sio kupata nchi chombo nje ya serikali? Katika nchi pana serikali ambayo inatawala, ina madaraka kamili, pana katiba ya nchi, pana sheria zake, na kwa hivyo ni kama vile mnataka zaidi.
Yeah. Kwanza niseme kitu kimoja katika hilo kwamba swali lako lilikuwa ni kuangalia kwanza ule mstari uliopo baina ya viongozi wa juu na hivi vyombo.
Naam.
Hapo kuna tatizo moja la kisiasa, yaani kwamba jambo ni jambo ambalo ni serious, swala linahusu maisha ya watu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hili swala la kuonyesha kwamba labda tatizo ni polisi na tatizo sio kwamba la ujumla la serikali ni sawa sawa, lakini utekelezaji wake haukutakiwa kwa hivyo. Kwa mfano, yani wananchi wangeona kama kuna ukweli, labda wale ambao tunawahisi kwamba ndio watuhumiwa kwanza vile vyombo. Kwa mfano, kuna wale viongozi wa juu kama vile IGP, waziri, hawa wangesimamishwa, alafu tukaingia kwenye hatua ya pili ambayo ni uchunguzi, kwa sababu huwezi kusema kwamba watu wanachunguzwa alafu watu wenyewe wanaochunguzwa wako pale madarakani. Yani utaratibu mzuri ni kwamba hawa wangesimamishwa, tungeona kama iko seriousness katika hilo jambo, lakini hawa watu wako pale na ndio wanaendelea kufanya hayo mambo na mamlaka hizo ni zile zile. Huwezi ukasema kwamba uchunguzi upo hapa. Ili jambo tofauti ya huo mstari unawekwa pale ni namna fulani mbinu za kisiasa, lakini sisi tutaka tuone hatua za kweli, na miongoni mwa hatua za kweli, kwani kuna tatizo gani kwamba hawa na wao kaka pembeni? Sisi tuna utamaduni hapa wa kujiuzulu, sababu watu wanakufa na wao ndio walipewa dhamana ya kulinda. Watu wanatekwa na wao ndio walikuwa wamepewa dhamana ya kutekwa, na utekaji huo haukuanza leo. Utekaji umeanza muda mrefu kabisa. Hilo swala la uchunguzi halifanywi juu ya watu wametekwa, mamia ya watu. Sio kwamba wametekwa ni kibao tu, mamia ya watu wametekwa toka awamu ya tano, awamu hii wanaendelea kutekwa vile vile. Hiyo tume haijaundwa na uchunguzi wenyewe hauna ile misingi ambayo ni madhubuti, na watu wanapeleka tuhuma zao kwenye vyombo vile. Vyombo vyenyewe vinasema vile vile kwamba sisi hatuhusiki. Kama vinakanusha kwamba havihusiki, tafsiri yake kwamba vinalaumiwa, vinashutumiwa. Si ndio ufanyike uchunguzi au akae pembeni, uchunguzi ufanyike. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo
Lakini Sheikh Ponda, ni jambo ambalo haliwezekani tuseme ikiwa wanaotuhumiwa ni vyombo vya usalama. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo haina vyombo vya usalama hata siku moja, hata dakika moja haiwezekani. Sikwambii siku. Au unakusudia watu wakae pembeni?
kuna kwa mfano kuna mkuu wa jeshi la polisi, waziri wa mambo ya ndani,
Okay. Wenye dhamana katika vyombo hivyo.
kwenye dhamana kwenye vyombo hivi.
Okay.
Hawa watu wapaswa wakae pembeni ili kupisha uchunguzi ufanyike.
Na
Huwezi kusema wanafanya uchunguzi, watu walikuwa na dhamana na wananchi pia wanawatuhumu. Nafikiri umeona reaction kwa mazishi ile hisia za wananchi kwa waziri wa mambo ya ndani.
Naam. Ndio.
Ile lina ujumbe wazi katika hii hali ambayo inaendelea hapa nchini kwetu.
Na.
Nukta ya pili kwa swala la CCM kwamba wenyewe hawahusiki. CCM kwenye jambo hili wao ni watuhumiwa wakubwa, kwa sababu watu wao wamekuwa wakitoa statement za wazi. Hawa ni watu wanatakiwa wachunguzwe. Wamekuwa wakitoa statement ya wazi. Nimeona mimi clip ya kijana mmoja kule kasema, amesema kabisa kuwatahadharisha polisi kwamba wao huwa wanawateka watu na wanapowateka wanaonya polisi kwamba wasifanye wasisumbuke kuwatafuta. Maana hawa ni watu wa kuhojiwa, ilikuwa ni watu wa kuhojiwa.
Amesema tukiwapoteza kama hawa polisi msishughulike.
Anasema polisi maana tafsiri yake ni kwamba katika Chama cha Mapinduzi wana genge wanateka watu. Huyu hawezi kusema, kiongozi mkubwa kama yule hawezi kusema maneno yakawa ni maneno ya kipuuzi, yakawa ni mambo ambayo hayafanyi. Lakini tumeona kule kwa DC yule wa Manyara yule ambaye yeye ameeleza wazi jinsi ambavyo walikuwa wanafanya kwenye msituni huko na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa watuhumiwa, ni watuhumiwa katika hili, kwa sababu kauli ziko za wazi, wanazungumza hadharani kabisa kwenye masuala haya ya utekaji, lakini masuala ya namna ya kupoka haki za wananchi katika masuala ya kupiga kura, wanasimama hadharani, wanasema maneno mazito kabisa ambayo yote yanahatarisha usalama wa taifa. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba chama hiki hakina hadhi ya kutokuhojiwa katika masuala ya usalama, katika masuala ya demokrasi na kadhalika. Hao ni watu wanatakiwa wahojiwe kabisa, kwa sababu tunaona kwamba inaleta madhara makubwa. Tumeona mauaji makubwa yanatokea kwenye siasa kwa sababu za uporaji wa kura za wananchi, na wao wanasimama wazi, wanasema kwamba yani katika nchi hii msifikirie kwamba watu wanaingia madarakani kwa sababu ya kura mnazopiga. Yanategemea tu kwamba nani ambaye ameshika ile ballot la kupiga kura pale, ambapo ni wao ndo serikali yao ndio imekuwa imeshika ile kitu pale. Kwa hivyo huwezi kulaumu hiyo hali. La tatu ni swala hili la wananchi kureact au vyama vya siasa vya opposition kuonyesha kwamba tufanye maandamano. Jambo hili ni kubwa na kwa kweli ni kitu ambacho mimi binafsi naunga mkono kabisa. Yaani swala la wananchi kupaza sauti ni swala la msingi. Kubwa hapa ni kwamba kuna swala la utekaji, kuna swala la mauaji yanaendelea pale na wananchi wanalalamika. Katika hiyo hali ya kulalamika, watu wanalalamika katika njia mbalimbali. Wako wanaosema, wako wanaodai kama hivyo iundwe tume huru, wengine ndo hao wanapendekeza labda pengine rais ajiuzulu, wengine wanasema tufanye maandamano makubwa. Zote hizi wanaonyesha njia za namna gani ya kulikabili hilo tatizo. Ni mawazo tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tuangalie njia gani ambayo inaweza ikapelekea jambo hili liweze kupata ufumbuzi. Mimi binafsi ninazungumzia swala la kuwepo na tume huru ya kuchunguza swala hili. Hili ni jambo bora sana. Yaani katika namna gani tutakavyounda tume na nini, tukae pamoja. Serikali yenyewe binafsi haiwezi, imeshindwa. Kwa hiyo mjadala ufanyike baina ya serikali na viongozi wengine wa kijamii, makundi mbalimbali, vyama vya siasa, tukae tujadili, iwe ni ajenda ya kitaifa. Swala la kupotea wananchi, swala la kuuawa wananchi, iwe ni ajenda ya kitaifa, iwe ni jambo kubwa. Sio jambo hili tu mtu anasimama tu askari pale anatoa maelezo, watu wamekufa, alafu askari akitoa maelezo ndio biashara imekwisha. Hivyo ni jambo kubwa. Watu wanakufa, watu mamia ya watu, sio mtu mmoja. Watu wanakufa tena kile miaka nenda miaka rudi, na jambo linaonekana halishuki, linaonekana jambo linazidi kwenda juu. Imefika mahala wauaji hawana haya tena, wanakamata mtu, wanasimamisha gari, wanachukua mtu, wanakwenda wanamuua, na kesho wanamtupa hadharani, ili mna sio jambo dogo. Kwa hivyo njia zinapendekezwa mbalimbali za kufanyika na kadhalika, na kila mtu anaona kwamba njia hii ndio sahihi, na wanapaswa cha msingi ni kuangalia tu kwamba sheria inasemaje. Kwa mfano watu wanasema wanaotaka kuandamana, sheria inaruhusu. Sheria inaruhusu watu kuonyesha hisia zao kwa kufanya maandamano, na wale wamesema wazi kwamba wanafanya maandamano ya amani, na ni jambo zuri kwa sababu inalikuza lile jambo lisikike. Wale ambao wanaliona dogo waliona jambo kubwa.
Ili mradi yawe maandamano ya amani. Na wale wamesema ni maandamano ya amani. Maandamano yakishakuwa ni amani, huwezi kuzuia. Ni jambo linafanyika kote duniani, maana yake linafanyika Ulaya, Marekani, kila mahala.
Naam. Sasa ya nchi. Labda swali la mwisho kabisa kabla hatujafunga, nimepata kusikia hapa na pale, kusoma kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivi, kama kwamba watu wanasema au baadhi ya watu wanasema kwamba kinachoendelea hivi sasa nchini Tanzania, licha ya kwamba si kigeni, lakini hakiendani na hulka ya utawala wa sasa, isipokuwa ni kwamba utawala wa sasa umetegwa, umeingizwa mtegoni, yaani kwamba ni nje ya mamlaka ya utawala wa sasa, isipokuwa ni kwamba ni kama kwamba unachezewa mchezo. Unasemaje kuhusu hili?
Hiyo kauli ina tafsiri ifuatayo.
Naam,
Unajua hali ilikuwa mbaya sana katika awamu ya tano na ilifanana kidogo na mtu aliyekuwepo madarakani. Alionekana kama hulka yake, tabia zake, kama yale mambo anayataka, na ni mtu ambaye anayasimamia mwenyewe. Yalipotokea mabadiliko, watu waliangalia taswira ya mtu anaingia madarakani, kwa walijenga matumaini kutoka kuna mabadiliko makubwa sana ukilinganisha yani ile hali ambayo ilikuwepo kwa kulinganisha na taswira za wale watu wanaobadilishana, huyu kaondoka na huyu aliondoka na huyu aliokuja alioingia, wakahisi kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Haya ndio yalikuwa matumaini makubwa ya wananchi. Sasa wanaona kinachoendelea sasa hivi ni kile ambacho kilichokuwa kinafanyika kule kwenye awamu ya tano. Sasa watu wanajaribu kulinganisha, wanaona kwamba mbona taswira ya mtu mwenyewe haifanani na haya. Kwa hivyo sasa watu wanajenga dhana kuonyesha kwamba inawezekana kabisa kwamba huyu mtu anaingizwa kwenye hilo jambo, yani mwenyewe pasipo kutaka. Yani hiyo ndio tafsiri ya hiyo hali ambayo tunaiona. Sasa inawezekana ikawa kuna ukweli kwenye jambo, lakini sasa inatakiwa basi yeye mwenyewe ajinasue kutoka hapo. Katika kujinasua kutoka hapo ni namna zile hatua unazozichukua. Kwa mfano moja wapo ndio hii mimi nimesema, kwa nini usiende tume huru? Ukiunda tume huru ni make itaonekana kabisa kwamba yani hili jambo kweli uko serious. Maana unaunda tume huru. Tume huru lengo lake ni kutafuta ukweli, uhakika, kuzuia hili jambo ili tujue chimbuko lake ni nini maana yake. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa tafsiri ikiletwa, lakini pia ni lazima iendane na, yani ikanushwe hiyo kwa matendo halisi. Yani ionekane kwamba kweli kuna seriousness katika jambo hili. Na ndio ushauri wetu sisi. Ushauri wetu sisi ni hivi, sisi tunajenga dhana nzuri, hata wananchi wanajenga dhana nzuri kwa utawala, ndio maana wanakwenda polisi kuripoti. Kama wanajenga dhana nzuri katika utawala, basi watawala wathibitishe wananchi kwamba kwa kweli sisi tuna nia nzuri. Zile hatua wanazozichukua zithibitishe hilo. Huo ndio wito wetu kwetu.
naam,
Mimi ningependa kumalizia katika hilo, katika namna hiyo.
naam. Asante sana Sheikh Ponda, kwa hakika nashukuru kwa mazungumzo yetu ya leo, kwa uchambuzi na ufafanuzi wako wa masuala mbalimbali ambayo tumeulizia hapa. Bila shaka katika kipindi kijacho tutasema tutaanza sasa kuziangalia zile au vipengele vya sheria ya ugaidi vyenyewe, namna ambavyo vinazungumza na yapi ambayo vimesababisha, kwa sababu yaliyosababishwa tumeshaanza kuona mfano, lakini halisi kabisa kipengele hiki kinasemaje, kina uzito gani, kina hukumu gani na kadha wa kadha, yatakuwa masuala ambayo tutaanza kuangalia katika kipindi cha kufuata katika mfululizo huu wa makala zetu za maumivu ya kimya kimya, mateso ya kimya kimya, ambao tunaangalia namna ambavyo miongo miwili ya sheria ya ugaidi Tanzania imeleta maumivu kwa jamii au kwa sehemu ya jamii ya wananchi nchini Tanzania.
Sawa.
Na kushukuru kabisa, Mungu akupe uhai na uzima na afya, inshallah tuwe tena hapa pamoja wiki ijayo.
Amin. Amin. Nashukuru sana, nashukuru sana. Inshallah Mungu akitupa uhai tutakwenda kwenye hiyo mada ambayo tumeiahidi, Mungu akipenda.
Naam, jazakallahu khair, mpenzi mtazamaji, nawe pia tunakushukuru kuungana nasi, na bila shaka tunazidi kuomba kwamba uweke maoni yako, mchango yako na uwe sehemu ya ujumbe huu wa kutengeneza nyumba moja, kujenga nyumba moja iitwayo Tanzania ambayo ni yetu mimi na wewe na wengine, na sote tuna wajibu wa kuona kwamba inasimama ikiwa imara na sio ikiwa ipasuka pasuka kama ambavyo inaonekana hivi sasa.
Inshallah. Nashukuru. Asante. Amin. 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 Kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.